Ya msingi Nzasa, manispaa ya Temeke.
Kata Kiungule. Kata Kiungule.
Ikipatikana fence, usalama wa wanafunzi utakuwa ni wa kutosha. Tutaweza kufundisha tukiwa tuna amani. Tunarushiwa michanga kwenye madirisha, mayai viza wanatupiga madarasani. Kwa hiyo tunafundisha tukiwa tuko tumbo joto, usalama wetu ni mdogo. Unaona? Kwa hiyo tukipata fence tutakuwa tumesaidiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Hata nani namna hiyo watoto watashindwa kufaulu jamani, kwa sababu walimu wenyewe wanawajia na hofu, wanakuwa na changamoto kubwa ya hao machimbo, wanamwagiwa mayai viza kama hivi mnasikia michanga, mikojo, wanaletea fujo hadi darasani.
Wana changamoto.
Jamani, ulinzi ufanyike kunini jamani, shule tuiangalie shule, tunahitaji masomo, watoto wafike mbali, tunahitaji pia walimu nao wafundishe watoto vizuri, wakake umakini, lakini kwa hivyo umakini unakuwa unakosekana.
Mwalimu mkuu msaidizi, ongea kidogo.
Tunaomba jamani.
Jitambulishe, mimi ni mwalimu mkuu msaidizi.
Na mimi ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule hii ya msingi Nzasa iliyopo kata ya Kiungule. Pia vile vile katika yote ambayo ameongelewa, pia naomba kuongelea kitu kimoja kuhusiana na samani za shule, kwa mfano viti na meza. Kama kutatokea mtu yoyote anaweza akatusaidia, atuwezeshe tupate viti na meza na vingine kama walivyoongea wenzangu, naomba tusaidiwe itakavyowezekana.
Amin. Inshallah.
Mlinzi, unapambana vipi na changamoto za machimbo huko nje?
Ongea.
Sawa kabisa. Leo tuna furaha kubwa, tumetembelewa na mgeni wetu anaitwa nani?